Watu wawili wamekufa kufuatia shambulizi la Urusi katika mji wa Kherson na Zaporizhia iliyopo kusini mwa Ukraine. Urusi imeendelea na mashambulizi yake huku ikitangaza kuchukua udhibiti kamili katika eneo la Ukraine la Bilohorivka, ingawa Ukraine inadai kwamba wanajeshi wake wapo katika hatua nzuri ya mapambano katika maeneo hayo ya mpakani. Suleiman Mwiru amefuatilia mzozo huo na hii hapa taarifa yake.
Gavana wa mji wa Kherson, Oleksandr Prokudin, akieleza tathmini ya mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo, ametangaza kutokea kwa vifo hivyo katika mji huo wa kusini mwa Ukraine. Vikosi vya Ukraine viliukomboa mji huo wa mpakani kutoka kwa vikosi vya Urusi mwishoni mwa mwaka 2022, lakini sehemu kubwa ya eneo lake imeendelea kushuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa vikosi vya Urusi. Kwa upande wake, jeshi la Urusi limetangaza hii leo kuchukua udhibiti kamili katika eneo la Bilohorivka katika mkoa wa Luhanski, hatua ambayo jeshi la Urusi imeitaja kuwa ni muhimu zaidi katika mapambano yao dhidi ya vikosi vya Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi nayo imesema katika taarifa yake kuwa vikosi vya Urusi leo vilihusika pia katika mapigano makali katika mji wa Kharkiv na kwamba operesheni yao ya maeneo ya mipakani bado inaendelea. Mamlaka za Ukraine katika mji wa Kharkiv zimesema kwa sasa vikosi vya Ukraine vinadhibiti kwa asilimia 80 maeneo yaliyopo mpakani katika upande wa mashariki ambayo yanakabiliwa na mashambulizi mfululizo ya Urusi. Kauli hiyo ya mamlaka ya Ukraine imeungwa mkono pia na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye amesema jeshi lake limepata nguvu zaidi katika mikoa ya Kharkiv na Donetsk.
Сьогодні, як щодня, першочергова наша увага усім районам бойових дій, всій лінії захисту.
Leo kama ilivyo kila siku, lengo letu la msingi ni katika maeneo yote ya upinzani na kwenye safu nzima ya ulinzi.
Була доповідь головкома. Генерал Сирський якраз на передовій, безпосередньо у наших бойових бригадах.
Kulikuwa na ripoti kutoka kwa kamanda mkuu. Jenerali Syrskyi yuko mstari wa mbele moja kwa moja na vikosi vyetu vya mapigano, na matokeo yake ni kuwa tumepata nafasi zenye nguvu zaidi katika eneo la Kharkiv, brigedi ya 57, brigedi ya 82 na mashambulizi ya anga.
Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині, Часів Яр та інших. Власне, окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну від Харківщини до Донеччини.
Asanteni wapiganaji.
Tangu mwanzoni mwa mwezi Mei, vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi ya ardhini katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Ukraine ambako vimedhibiti maeneo makubwa katika kipindi cha miezi 18, huku kwa upande mwingine Ukraine ikidai kwamba imevirudisha nyuma vikosi vya Urusi, madai yanayopingwa vikali na Moscow ambayo inasema kuwa inazidi kusonga mbele zaidi upande wa adui.
Nchini Afrika Kusini, mahakama ya kikatiba imetoa hukumu kwamba rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma hapaswi kugombea katika uchaguzi wa bunge utakaofanyika wiki ijayo, likiwa chagizo lingine katika juhudi zake za kurejea katika medani ya siasa. Kuna hali ya taharuki katika baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini likiwemo jimbo la KwaZulu Natal, na tayari mara moja rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa ametangaza hali ya tahadhari kiusalama. Nimemuuliza mchambuzi na mwakilishi wetu Bryson Bichwa akiwa mjini Pretoria baada ya tahadhari ya rais Ramaphosa. Kwanza nilitaka kujua hali ikoje kwa sasa baada ya hukumu ya Zuma.
Katika eneo la KwaZulu Natal, idara inayohusika na usalama imetoa ripoti ikisema kwamba kuna hali ya uvunjifu wa usalama katika baadhi ya vituo hasa 200 na vituo 1,000 hali yake pia sio nzuri, lakini sio kama hivyo 200. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza usalama na kudumisha usalama katika eneo la KwaZulu Natal, lakini mpaka sasa katika maeneo mengine hali ni shwari.
Bichwa, hukumu ya leo ndo tuseme tu kwamba inahitimisha harakati za kisiasa za Jacob Zuma.
Jacob Zuma, kwanza umri umemtupa kusema kwamba ataendelea na harakati zake za kukidhoofisha chama tawala ANC kwa namna moja ama nyingine inawezekana, lakini kwa namna nyingine pia haiwezekani kwa sababu umri umemtupa na afya yake hivi karibuni imekuwa ikihusishwa na kwamba anaumwa. Sidhani kama miaka mingine tena mitano inayokuja anaweza kuja na mikakati mingine ya kuhakikisha kwamba anapambana na ANC. Umri utakuwa umeshaenda zaidi.
Wewe upo hapo Afrika Kusini, unatazama televisheni, kunatolewa uchambuzi mbalimbali. Kwa upande wa Zuma kutakuwa na upenyo gani sasa wa kutimiza malengo yake kisiasa kwa kinachozungumzwa?
Hana tena nafasi nyingine, japokuwa baadhi ya wafuasi wa MK nimeona wakisema kwamba Zuma lazima atapigiwa kura kwa sababu jina lake tayari lipo kwenye orodha ya wagombea, lakini kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa hukumu ambayo imetolewa leo, Hana lingine tena la kufanya.
Katika uchaguzi ujao ANC inatabiriwa, kura za maoni na duru nyingine inasema kwamba ANC inatabiriwa kupata uungwaji mkono wa chini ya 50%. Umkhonto we Sizwe, chama kipya hichi cha Zuma, kitakuwa na athari gani katika matokeo haya? Kwa mfano,
Mimi naamini kwamba Umkhonto we Sizwe hakitokuwa na ule ushawishi mkubwa sana wa kuhakikisha chama tawala ANC kitashindwa kupata asilimia zaidi ya 50. MK bado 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 sana, kwa sababu yule aliyekuwa anamtarajia Jacob Zuma ameenguliwa. Chama ambacho kimekita mizizi katika jimbo moja tu, jimbo la KwaZulu Natal, eneo ambalo anatoka huyo rais wa zamani Jacob Zuma. Lakini pia eneo hilo sio kwamba ni chama hicho peke yake ambacho kina nguvu katika eneo hilo. Kuna vyama vingine sana. Kwa mfano kuna chama hiki cha SA, kuna chama cha MK chenyewe, lakini pia kuna chama cha Julius Malema, nacho kule kina wafuasi wengi.
Zuma huyu kwa umri wake wa sasa wa miaka 82 alijiuzuru urais mwaka 2018 kwa kashfa ya rushwa. Uungwaji mkono huu anaupata kwa kiasi hicho ulichoelezea unatoka wapi? Na pengine mtu anaweza kujiuliza, wafuasi hawa wamesahau zile tuhuma zake?
Kwanza wanawanisha wakati ughali wa maisha wakati yupo madarakani na ughali wa maisha uliopo sasa mahali ambapo wakati huu ambapo Rais Cyril Ramaphosa anaongoza. Wengi wanasema kwamba wakati Jacob Zuma yuko madarakani ughali wa maisha haukuwa kama sasa. Kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa vijana kupata ajira, wengi walikuwa wameajiriwa lakini sasa hali imekuwa ni ngumu sana.
Ni mwenzetu huyu Bryson Bichwa akichambua baada ya hukumu ya kumwondoa katika kinyang'anyiro Jacob Zuma.